Okay, so karibu tena kwenye session yetu ya pili. Niko na my brother and friend, ni mtu ambaye ana mentor vijana wengi, ni a man of God, a pastor, Pastor Frank Tibe, na ni mtu ambaye anawasaidia vijana wengi, na tumekuwa na kuzungumzia swala la mtambuka la mambo ya vijana na kutaka vitu vya haraka haraka na nini na vitu kama hivyo. Na nafikiri kuna changamoto mahali ambapo nafikiri tuanzie hapo kwenye this second session kwamba kuna ukweli kwamba vijana pia hatujaandaliwa, hasa hii Gen Z.
Ndio.
Unajua Gen Z ni kizazi ambacho kimekuja kukulia kwenye social medias.
Sawa.
Social media ni mahali ambapo watu wanaona vitu vikifanyika instantly na hawaoni.
Vingi. Vingi.
Unajua social media imedesigniwa kuona kitu kilichokuwa tayari, lakini haionyeshi mchakato.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiwa moved na wakifanya maamuzi kutokana na kwamba I've seen somebody amepost kitu fulani, nimeona mtu. Kwa hiyo unafikiri hili changamoto ya kwamba vijana lazima vijana wanapitia kwenye kupenda vitu vya haraka haraka.
Haraka.
Unafikiri tufanye nini sasa?
Nikwambie Brother Ben, kwanza niwaambie vijana. Hakuna kitu cha bure duniani. Yaani huwezi lala hamka yametokea. Kila unachokiona, whether positive or chanya or Hasi.
Hasi.
Chanya au hasi. Kuna nguvu, kuna effort, kuna energy fulani imefanyika pakatokea hicho kitu. Sasa social media zina ukweli 1%. 99% zinaweza zikawa zina uongo ndani yake. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kupambanua na kwenda deep. Mtu yeyote anayeandaa jambo ili liende public anatumia effort kubwa, atalitengeneza, ataondoa ubaya wote, aliwezi kuwa natural. Sasa kama vijana tukikubali kuendeshwa kwa vitu tunavyoviona kama matokeo, lakini hatujui effort iliyofanyika nyuma, gharama iliyolipwa, huwezi kutokea.
Gharama mtu
Kwa mfano, kwenye huduma, hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu kama hatuwezi kurecognize, kukubali watu waliochimba mashimo, waliofukia, waliotengeneza barabara. Sisi leo tukasimama, tuna media, tuna vyombo vya habari, tuna social media. Ni rahisi tu kusema watu wakakusikia. Tusipojua kwamba kuna watu walipambana, leo sisi tunakuta anga limetepeta. Maana yake hatuwezi kufika mahali. Tutakuwa na sisi ni vijana wenye mihemko. Kwa hiyo tunawasaidiaje vijana ili wasiwe watu wa kutaka matokeo ya haraka haraka? Kwanza lazima ufate mfumo, process. Lazima ufate process. Huwezi kukwepa process. Kwa mfano, mimi kama mtumishi wa Mungu naweza kukuambia kijana umefanikiwa. Umefanikiwaje? Nimekutamkia kufanikiwa, mbingu imesikia kwamba umefanikiwa. Lakini kuna hatua lazima uzifuate ili kufikia mafanikio yako.
Imani bila matendo imekufa.
Imekufa. Asante sana. Utaamini neno la Pastor Tibe kwamba bro umefanikiwa. Okay. Nenda kalale uone kama asubuhi utaamka umefanikiwa. No, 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 no. Lazima uingize lile neno katika matendo ili lilete matokeo.
Sawa.
Lakini vijana wa sasa hivi pia ni wavivu. Ni wavivu. Hiyo tukatae tukubali. Hapambani katika ndoto zake, hazipambanii. Hatabaki kulalamika tu na atabaki kuonyesha kwamba wengine wanafanikiwa, lakini hataki kujua wamefanikiwa. Kwa hiyo ni washauri vijana, lazima upambane ili kuzifikia ndoto zako. Whether ni za kiroho, whether ni za kimwili, whether ni za kimahusiano. Hazitokei tu from nowhere. Angalia watumishi wa Mungu tulionao leo, fuatilia historia zao, angalia gharama wanazozilipa. Utakuta ni watu wanapambana, wanaomba, wanasoma, wanafanya mambo mengi ili kupata matokeo unayoyaona leo. Sasa kama tutataka matokeo ya haraka haraka, shetani pia anayatoa. Chapu tu, unabonyeza button, maisha yanaenda. Lakini kama unataka matokeo ya kimungu yaliyo sahihi, lazima ulipe gharama. Lazima ukubali.
Nafikiri tuzungumzie sasa gharama ni nini? Je, gharama ni kulala kanisani nikiwa naomba huku na kule na kuzunguka kila mahali na kuwekewa mikono
Na kuwekewa mikono na kila mtu.
Na kunywa mafuta gudulia 3 mpaka 4 mpaka 6. Gharama ni nini?
Au kulala na chumvi chini ya kitanda.
Au kulala na chumvi. Au kwenda kuchinja mbuzi 72.
Huku na kule kumwaga damu.
Kila kitu, brother, kina principle.
Sawa.
Kila kitu. Ukitaka Mungu akutumie kuna principles ili Mungu akutumie. Ukitaka mafanikio kiuchumi kuna principle ili ufikie hayo mafanikio.
Sawa.
Ujue elimu ya biashara, ujue elimu ya uwekezaji, ujue unawekeza kwenye nini, ujue unasimamiaje biashara yako, ujue biashara yako inaenda wapi.
Sawa.
Hivyo vyote lazima ujifunze na havitokei tu kwenye ndoto. Mungu anaweza akakupa ufunuo kwamba anzisha biashara ya kuku, lakini hawezi kukupa ufunuo kwamba kuku akitaga akiatamia ni miezi mingapi au ni siku ngapi.
Sawa.
Ni vitu lazima ujifunze.
Jifunze.
Na nikwambie, Biblia inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kweli ndio inayosababisha mambo yatokee. Kama huwezi kuijua kweli, maana yake huwezi kutoboa.
Huwezi kuwa huru.
Sasa Biblia iko very straight, kweli. Ukijua uongo, maana yake huo uongo ndio utakupeleka.
Utakufunga tu. Ni opposite.
Utakufunga hapo. Ni opposite.
Yeah.
Kwa hiyo the more you struggle and study na kufikiria na kuchimba vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha yako, kama ni elimu ya biashara, jifunze, tafuta watu ambao ni powerful, wamefanikiwa kwenye biashara, wanafanyaje.
Ndio maana ulizungumzia swala la mentorship.
Yes, nilizungumzia swala la mentorship kwa sababu hiyo. Hata kiroho, huwezi ukawa wewe ni mtu unalelewa kila mahali. Utakuwa ni mtoto kichaa. Maana baba huyu atataka hivi, baba huyu atataka hivi, baba huyu atataka uombe unarukaruka, baba huyu atataka uombe huko chini ya meza. Utachanganyikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama unataka ugrow kiroho, kimwili, kimahusiano, lazima uinvest kwenye kujifunza na kuwa na miongozo kutoka kwa watu ambao ni powerful.
Very good. Na nafikiri pia neno la Mungu liko clear kwamba kuna kanuni ya maombi, kuna kanuni ya kujifunza kama unavyosema neno. Kuna kanuni hiyo ya kuheshimu watu wengine waliokutangulia na kujifunza. Kuna kanuni ya kutoa sadaka, umeona ziko kanuni nyingi ya.
Kabisa, kabisa.
Na nafikiri tu ni sisi kujua ni nini cha kufanya. Labda nimalizie na hii ya mwisho ambayo ni inawasumbua vijana wengi. Jana nilikuwa na mazungumzo na one of my friend. In fact he's a brother to me. Akawa ananiambia, brother, sio kwamba sitaki kuoa. Issue ni kumpata mwanamke ambaye atanikubali katika hali nilionayo na kufanya naye maisha, kwa sababu ni kama alishawahi kuwa na experience mbaya ambayo inampa trauma ya kwa sababu ya mwanamke alikuwa naye afu alikuwa yuko vizuri kipesa, alafu baadaye akawa hayuko vizuri, ule mwanamke akamletea shida.
Ya kuumizwa. Okay.
So what is your take when it comes to relationship? Ni kitu ambacho kinawasumbua sana vijana wengi, hasa wa kiume wanaogopa kuoa, wa kike wanaogopa wanashindwa kupata mwanaume sahihi.
Hata wa kike.
Umeona, eh? Kwa hiyo what is the balance?
Naweza nikasema hivi, kwanza shida ambayo tuko nayo, watu wanataka vitu ambavyo wao hawana.
Oh yeah. Very good, very good.
Unamtaka mwanamke ambaye yuko vizuri kiroho, wewe hauko vizuri kiroho.
Yeah. Yes. Very good, very good.
Unanielewa eh? Unamtaka mwanaume ambaye yuko vizuri kiuchumi, wewe hauko vizuri kiuchumi.
Hauko vizuri kiuchumi, yeah.
Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili. Kwanza inapiga koti
Na nafikiri ndio ile shida ya kutaka vitu vya haraka haraka, utake kulipa gharama.
kabisa, hutaki kulipa gharama.
Yeah.
Ngoja nikwambie brother, mwanamke niliye naye mimi ni matokeo ya mimi nilivyo.
Yeah, definitely yes.
Watoto nilionao leo ni matokeo ya baba yao, ni jumla ya mimi.
Ni jumla ya wewe. Yeah.
Sasa niseme kwamba kijana, huwezi kupata mwanamke ambaye ni kinyume na wewe ulivyo.
Yeah.
Sasa kinachowaumiza wengi ni kwamba yule anayemtaka si anayempata, kwa sababu sivyo alivyo.
Wow, powerful. That's powerful.
Yaani yule anayemtaka, nataka mama muombaji, nataka baba anayemjua Mungu.
Wewe uombi,
Wewe uombi, umjui Mungu.
unabugia bagia tu.
Unakula michuzi ya ujinga.
Unakula mamichuzi ya maharage miaka 300, wanasema nataka mwanamke mwombaji.
Kwa hiyo ambacho ningesema leo ni kile kile unachowekeza kwako, unachopambana nacho kuwekeza kwenye maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kimahusiano, ndicho reflection ya kile ambacho Mungu atakileta.
Yeah. Sawa. Yeah. Powerful.
Hamna muujiza utatokea from nowhere. Muujiza unamfuata yule the right person.
I think that's the most powerful thing umeongea jioni ya leo, kwa sababu inajibu maswali yote ya mahusiano, kwamba vile ulivyo uta attract mtu kwa degree ya vile ulivyo, kwa vile ambavyo ulivyo.
Asante.
Nashukuru sana. This is Cana Podcast na tutakuwa pamoja. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya social media, TikTok, Instagram, Facebook, Pamoja na YouTube. So stay in touch and God bless you. See you next time. Thank you so much, my brother.
Thank you, brother.
Cheers.